Hata akiwa mwekezaji mdogo awezi kupata cheti cha mazingira ili mradi kimuongoze vizuri katika uwekezaji wake. Na hii tutaileta nchi yetu, kwa sababu tusiposhughulika na eneo hili baadaye tunaweza kuzua janga kubwa sana. Nafahamu ulemavu, watu wana vifo, kila jambo. Zebaki na shida kubwa sana katika maisha ya watu, na tusije tukafika mwisho kwamba tukafika muda hata familia hazitengenezeki kwa sababu ya zebaki, itakuwa ni hatari. Wataalamu oye! Familia hazipo kwa sababu ya nini? Zebaki. Unagusa network, hakuna network, chenga tu. Tushughulike na haya mambo mapema ndugu zangu. Na naomba niwaambie kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawategemea sana katika uwekezaji, hasa nyinyi wataalamu wa mazingira. Na mimi naomba niseme tena, ofisi yangu kwa ujumla iko nanyi kwa jambo lolote lile, naomba lifike ofisini kwangu. Lende kwa NEMC ambayo ndio mlezi, ambalo litalowashinda lolote leteni kwangu. Lile litakalowashinda lileteni kwangu. Mimi niko tayari kuwasaidia usiku na mchana. Kuna watu hapa wengine wana sura za kuchoka choka hapa kwa sababu stress na mawazo nini mengi, kazi hakuna. Lakini haya maviwanda yote, tuangalie maviwanda yote haya yana tamu, yamefanywa tamu, yamefanywa environmental audit. Kwa nini hawafanyi? Na hili ni kuagiza sasa kwa Maka, hakikisha viwanda vyote vilivyowekezwa tayari lazima zoezi la environmental audit lifanyike na wataalamu hawa waende wakafanye hiyo kazi. Lakini toa tangazo maalum, wawekezaji wote wasajili uwekezaji wao, waanze na mchakato wa tathmini ya kimazingira, na wataalamu wapo wa kufanya hiyo kazi. Tukifanya hiyo kazi, sitokuwa na sura za watu waliochoka wengine. Hawa ni wataalamu wakubwa, wabobezi, tunataka mambo yaende vizuri. Naomba niwaambie, mimi nitawalinda. Naomba niwaambie nitawalinda. Na hasa wale wawekezaji wanaotumikisha wataalamu alafu hawataki kuwalipa. Nipige marufuku kwa wawekezaji wote wanaotumikisha wataalamu alafu hawataki kuwalipa gharama, alafu wanapita njia nyingine ya kisiasa, nataka cheti bila kukamilika utaalamu. Hilo jambo haliwezekani. Naamini mtaalamu aliolipwa vizuri atafanya kazi yake vizuri, atatoa ripoti nzuri na kwa wakati. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ibariki mazingira yetu. Asante sana kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Rukia Ismail, ni mtaalamu aliyesajiliwa na Baraza la Mazingira NEMC. Yeah. Tunawaomba sana client, wawekezaji hasa kwenye sekta za madini watushirikishe wataalamu wa mazingira ili tuwashauri jinsi gani tunaweza kuweka control measures nzuri kuepusha na kupunguza madhara ya zebaki kwa wananchi wetu.
Majina naitwa Emmanuel Masasila. Ni mshiriki kwenye kikao chetu hiki pendwa cha wataalamu wa mazingira. Kwa jumuisho, kila pati inatakiwa kuwa responsible, iajibike, mwekezaji aajibike, wataalamu waelekezi waajibike na serikali iajibike ili kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa wenye tija na unafanyika kwa muda ambao umepangwa. Asanteni sana.
Naitwa Deogratius Lori, ni mtaalamu wa mazingira, ni mmoja wa wanachama wa chama cha TEA. Kwa hili ni katika kusisitiza ule pale palipo kwa katikati kwamba jamii, uchumi na mazingira yanapata usawa ambao unakuwa ni endelevu. Asante.